Hello, naitwa Engineer Dickson, ni software developer and IT consultants. Karibu tena katika lecture namba 2 au mafunzo yetu kwa sehemu ya pili, ambapo tulikuwa tunaona namna gani ya kutengeneza dashboard ya namna hii hapa ambayo inaweza ikarun au inaweza ka display katika different platform, katika display mbalimbali, iwe kwenye simu, kwenye tab, kwenye laptop, kwenye desktop. Kwa hiyo tutajifunza namna gani ya kutengeneza hii dashboard, ni admin dashboard. So kama uliweza kumisi kwa lecture ya kwanza tuliona namna gani ya kutengeneza admin dashboard. Tuliweza kutengeneza kitu cha namna hii hapa. Tuliweza kutengeneza hii admin panel, hii sidebar panels, na tukaweza kutengeneza akamkanda kadogo ka huko juu kwa ajili ya kuweza kudisplay hii header ambayo ni header ya huko juu. So naomba tuanzie mahali hapa tulipoishia, na kama hujapata tutorial ya kwanza unaweza ukaweza kuandika, kuweza kuingia kwenye account yangu au unaweza uka search DTech au ukaweza kuangalia kwenye mlolongo wa video zangu au ambazo nimeweza kuzidisplay. Kama ni kwa mfuatiliaji wa YouTube, andika how to create, namna ya kutengeneza admin dashboard, lecture 1, au kama uko kwenye Facebook unaweza ukafuatilia tutorials ambayo nimeweza kuzidisplay, utaziona na utaiona hiyo lecture inaonekana tu vizuri. So let us start. Kwa kwanza tayari tushatengeneza tayari HTML yetu, HTML files ambayo tayari isha display hizi content, na sisi tunachoanza nazo, tunaanza pia tunaendelea na hii kwenye hii sidebar ya kwenye hii header side. Sasa nikianzia kwenye header side hapa, manake kwenye CSS yetu hapa ninataka nifute hizi some of information, hizi some of codes. So nitakuja nitaandika box shadow. Inataka ni display huu mkanda, nataka ni display huu mkanda, huu mkanda, huu mkanda unaoona huu mkanda huu ndio nataka ni display huu mkanda huu hapa juu. Sasa huu mkanda hapa juu na utengenezea CSS code kama ifuatavyo. Naandika box shadow, box shadow, box shadow, I can say that it will be 1 pixel to 1 pixel, let's say 2 pixels, 1 pixel, RGBA to be RGBA, color ya kwanza ni 0 0 0 and shadow yangu iwe ni 0.4, then na 0.1, then nakuja kurun, alafu I come to refresh my page. Okay, then I come to refresh, nakuja ku refresh page yangu, niangalie page yangu itakuwaje. Wala, nikija ku refresh my page utaona tayari kuna mkanda ambao tayari ushaanza kuonekana huu hapa, ambapo ndo ile box shadow tayari ishaanza kuonekana hapa juu, na hii imetokana tayari na hii kodi yangu ambayo nimeweza kuweka hapa, ambapo ni box shadow. Hilo box shadow liwe na kuweza kuwa na vipimo vya namna hii hapa. So baada ya hapo sasa naweza nikarudi kwenye dashboard yangu nikaangalia, okay, kwenye humu kuna tuna hii hapa dashboard, tuna hii hapa search pamoja na hii hapa icon, tuna hii hapa image. So naweza nikaja nikarudi kwenye my CSS code hapa, narudi hapa, naweza nikasema hapa nitatengeneza span ya kwanza, nitatengeneza au nitatengeneza division ya kwanza ambayo ni div class itakuwa ni class au no, nitatengeneza divisions. Let me create hii span kwa sababu itakuwa ni kwa ajili ya dashboard, ni span, hii itakuwa ni kwa ajili ya kuweka kitu, kuweka hii icon, lakini pia nitakuwa na ina hii neno dashboard. Kwa hiyo nitatengeneza span nyingine kwa ajili ya neno dashboard ambayo ni span, span hapo na naandika dashboard, dashboard, dashboard. Baada hapo nitarudi tena niangalie hapa tena tuna hii search, lakini pia tuna hii hapa icon. So what I come nakuja hapa kwenye hii search, nitatengeneza span kwa ajili ya kuweza kuandika, kuweza kuweka ile kwa ajili ya kuweka hiyo span search yangu hiyo au ka search kangu, lakini pia nitakuja kutengeneza span nyingine ili niweze kuweka input ambayo itakuwa ni input type iwe text, alafu then Name nitakuja kuita name yote ID, no time to write id nitaiacha, lakini value au placeholder, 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 I can write tafuta, tafuta, tafuta au search, I can write search, search, search. So nakuja na close hii input yangu, then nitakuja kuangalia tena hapa tena nitakuwa na hii, nitakuwa na kwenye hii upande wa user ambao ndo huyu ambao ndo user tukaduse user, kutakuwa kuna icon picha ya mtu anaye login, kutakuwa kuna jina, nitakuwa na title yake kama ni admin, kama ni sales, kama nani, ita display. So nitakuwa na vitu vifuatavyo, nitakuwa na let us say spans, then image img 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 src source. So by the way sijaweka image yote, nitaweka labda style, niweke na CSS inline hapa, labda niandike width yangu inatakiwa iwe ni 50, maybe 50 and pixels na height, let me height inaandika height 40 pixels. Okay, so baada ya hapo nitaishia hapo, lakini kumbuka kwenye hii style yangu hapa kwenye hii inajitegemea, lakini hizi mbili ziko zinafanana, zinaendana. Kwa hiyo hapa nitaweza kutengeneza na hii pia, sorry, naweza nikatengenezea division yake div, and I can't call it, nisite jina lolote, sio division yoyote, but naweza nikaja nikachukua hii span yangu nikaja nika right click, nikaicut, then nikaweka hapa, then nikatengeneza div nyingine ya pili. Okay, just wait, just wait, just wait, just wait, just wait. Okay, nikatengeneza div nyingine ya pili, div number 2, na I don't like to pick anything to put anything there. Hii ya kwanza itakuwa ni kwa ajili ya nitatengeneza span, sorry, nitatengeneza span hapa, span, sorry, span itakuwa na span mbili na span ya jina ambayo itakuwa labda jina, labda tuandike Erasto Nyoni. Okay, na ya pili tena itakuwa ni kwa ajili ya kuweka ile title yake labda ni admin. Okay, so let me come to learn, let me come to learn, let me come to learn. Naweza nikarun hapa tayari, utaona tayari display zangu zinaanza kuonekana hapa kwenye huu mkanda wangu hapa juu. Okay, so baada ya kuwa tumeona kitu cha namna hii hapo, nataka hizi display zangu ziweze kuonekana kama ambavyo zinaonekana mahali hapa. So nitarudi kwenye CSS yangu, nitaangalia hapa nimekuwa na header, lakini header nilikuwa na header hapa. So nitakuja kwenye CSS yangu, kwenye header yangu nitaandika hapa display, ili ziweze kudisplay nataka display flex, display flex, justify content ziwe justify content, display, okay, justify content iwe space between, space between, and then I can it there. Nakuja naangalia content zangu how it looks, how it looks. Okay, wala can you see tayari hii itaanza kuonekana hapa na hii ishaanza kuonekana hapa na hii ishaanza kuonekana hapa. Okay, fine. Baada ya kuwa nimeona hiki kitu kimeweza kudisplay vizuri na hizi tayari zina display vizuri, naweza nikaja hapa, let me put this text align center, item aligns, items align, align item, sorry, I want to put this item or align item, okay, to be center, and that's item to be aligned center. So once I come here and then come to run, okay, item zangu zinakuwa ziko aligned center. Sasa nataka hiki kitu, hii image hapa na hapa iweze kutofautiana, kwamba hii ije hapa na hii irudi hapa. So where I come to my code here, naangalia kwenye hii index yangu, hii iko katika div user, hizi user. So nakuja kwenye CSS yangu, CSS code zangu hapa, sorry, Na call user, and then I come to light display flex, display flex, justify content, space between, space between. Okay, let me come to see inawezaje, ina display namna gani. Come to see display namna gani tayari, can you see iko namna hii hapa, lakini kuna Erasto Nyoni admin and this hii hapa naweza nisitumize kichwa sana, naweza nikai break, nikaandika nika break, then kisha break. Hii pia itakuja ku display kama ambavyo unaweza ukaiona tayari ya admin Erasto Nyoni, hii hapa admin. Sasa nataka haka ka image kaweze kupush kaje huku mbele kidogo, kwa ndani kidogo. Kama unavyoona hii image imeacha nafasi kidogo, lakini nataka kaje karudi huku nyuma kidogo. Kwa hiyo naweza nikaja nikasema hii hapa div, let me call it, labda iwe ni class username, usernames. Okay, so nitakuja kwenye div class usernames ambayo ni usernames, ni padding, okay, sorry. Okay, so I come kwa sababu nataka nitengeneze hii iweze kurudi. Hii ni first child, hii ni last child. Tunapoona hapa this will be first child. Kama tuja kwenye index yetu hapa utaona hii ni first child, hii ni last child. Sasa nataka kwenye kinachotaka nataka kwenye hii div user first div iweze kurudi huku nyuma. Okay, so I come user ambao ni div user div divisions ambao ni first child ambao nataka sasa padding right ambao ni padding right iweze kuwa 1 rem, 1 rems. Kwa padding yangu nataka iwe 1 rem ili iweze kuacha nafasi huko. So I can see ina jump kidogo huko, na hizi maneno Erasto Nyoni inabidi zitoke huko. Hii ni padding last child hii, na yenyewe nataka nije kwenye user div user div user div last child, then padding left, right, sorry, iwe nataka nipe 2 rem itoke kabisa, iwe na size kidogo kubwa, itoke kabisa huko kwenye huko nyuma kabisa huko, irudi huko mbele. Okay, baada hapo hii header nataka nipe exact height. I want to be to take to right height for this header. Height iwe let me put 70 pixels. Nataka height iwe na 70 pixel ili iweze kuwa na height ya kutosha. So 70 pixels hizi ziko vizuri, lakini pia nataka hii dashboard pia, hii dashboard ngoja niache kama jinsi ilivyo, kwa sababu nitakuja kuweka hizi icon ziweze kubadilisha. Okay, baada ya kuwa tumeona tayari hii header ya huku na header ya hapa vinaanza kufanana, tofauti hapa kuna hizi icon bado hizo wako nitaziweka, basi tairudia baadaye. Turudi tena hapa kwenye hii menu yetu. Okay, tukirudi kwenye hii menu yetu tuna tukaiona kwenye menu yetu hapa tuna index ambayo tukuja kwenye is index kwenye sidebar, sidebar, sidebar URL, sidebar URL. Kwa turudi hapa sidebar menu URLs ambao tuweke hapa ambao ni sidebar, sidebar menu, sidebar menu, U LAs, LAs, list styles equals to nani, then padding bottom, sorry, padding bottom iwe ni 1 rem. Then let me come to see how it looks. Yes, that padding is equal bottoms. So I come Naweza nikaweka hiyo a sidebar menu, sidebar menu, sidebar menu, li, then a link, a link ambao nikaweka color iwe white. I want to put color iwe white. Nichukue color yangu, color yangu ni white. Okay, then I put color white. Then I come to look how it looks. Yes, tayari chaanza kubi looked hapa. Aya, list style equals to nani. Okay. No. Hii not si hapa ni text decorations equals to none, equals to none. Okay. Baada hapo text decoration equals to none, maana yake isiwe na hizi ringi. Baada hapo sasa nataka nirudi kwenye hii header yangu. Header yangu kabla tujamalizia na part 2, tuta lecture tutakayofuata itakuwa ni part 3. Tutakuwa tuna kwa awamu awamu, kwa sababu tutorial inatakiwa ziwe ndefu ili uweze kuziona na ziweze kuwa affordable kwa ajili ya kuweza kuupload. So nirudi kwenye header yangu hapa. Nataka sasa hii header kwenye hii hapa sidebar header niweze kuchange kwa haraka haraka, faster faster. Nije kwenye sidebar header, ngoja nirudi hapa kwenye header, nije hapa sidebar header, sidebar header. Okay, I want to put display iwe ni flex, and justify content iwe space between, space between, and then I want to enter nione how it looks, how it looks. Yes, how it looks, it looks like this one, admin dashboard na kadhalika. Lakini zimekimbia sana. Nikirudi hapa kwenye index yangu nitaona kwamba kuna sidebar header, kuna hii header ya kwanza, kuna hii hapa title, image na kadhalika. Okay, fine, good, haina shida. So baada ya hapo sasa tutakuwa tumeshaona how other things, how it looks. Sasa nije kwenye okay, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine. This sidebar header, div ya kwanza, div ya pili, sidebar header, div ya kwanza, div ya pili. Okay, sawa. Sidebar header, sidebar header, sidebar header, sidebar header, div, last child, last child, padding right, padding left iwe ni 1 rem. Let me come to see. Okay, all right, all right, all right, all right. Okay, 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 1 rems. Sawa, hizi narudi huko, fine, good. So sasa tutote kufuata, tutakuja kuona namna gani ya kuweza kuzipanga sasa hizi na kuzipanga hizi, kuweka icon zake na kuweka icon zake na kuziweza kuzishusha vizuri na kuzifanyia arrangement nzuri. So usikose part 2 ya kuweza kuelezea namna gani ya kuweza ya kutengeneza hii admin dashboard kama inavyoonekana. Na sisi hapa tumeanza kama awamu ya kwanza, lakini tutakuja kutengeneza awamu ya pili. Nikutakia siku njema na uwe na wakati mzuri wa kuweza kujifunza code. Code is not tough. Code is very good, is very good and is very hot and is very smart. If you want to be coder, just be smart of coder. So push up, pull up, jifunze, don't give up, don't give up. Is code si kitu chepesi na sio kitu kigumu. Kugumu na wafanya wewe, pesi utafanya wewe. So nikutakia siku njema. Naitwa Engineer Dickson. Okay, goodbye.